Mimi mwenyewe nisha mwanangu anaumwa, mjukuu wangu ameumwa wa chekechea. Mwanangu ameumwa form 4. Nikamfuata Halima Kuku, nikamwambiaje Halima Kuku, mwanangu anaumwa, jicho limevimba la hatari. Wameambiwa wampe nini? Sabuni. Nikasema sabuni si kweli. Halima akaniambiaje? Na asali, nikupe asali ukamweke. Nikasema si kweli. Hana kidonda, hajaungua. Chemsha maji ya chai, nikasema nitapofua mwanangu macho atashindwa kuona shuleni. Unaona, nikasema si kweli. Kuna mpangaji wangu akaniambiaje, juzi juzi mwanangu aliumwa. Maji tu kwenye kikombe nimemweka na sabuni. Yaani asilio zamani pia tunazo. Mzazi zamani, mama mzazi ukimwona mwanae ameamka ambao macho yamefumba matongotongo, lazima atachukua sabuni na maji na kopo atakunawisha matongotongo yatoke. Yaani tushazoea asili yetu ya zamani. Na mimi sijamsikiliza Halima uamuzi wake. Nikaamua mimi uamuzi wangu na ule mpangaji wangu. Nikachukua maji kweli sabuni nikamnawisha. Siku ya pili limehama hili, limehamia upande mwingine, nikasema si kweli. Nawa na maji na sabuni tu. Kaja Halima tena, mwanao hajaenda shule siku mbili, macho yamevimba, chukua mkojo wa asubuhi. Nikasema sasa hivi kuna UTI. Mimi mwenyewe labda nina UTI, sasa nikampa mwanangu mkojo nikamnawisha, nitamtoboa macho. Tukashindana sana na Halima, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaendelea na huduma ile ile ya maji mtiririko. Nani?
Mbona wewe Halima kang'ang'ania sana kuja nyumbani kwako anakutaka nini?
Jirani yangu, na tumecheza wote, mzee mwenzangu, tunazeeka kutoka tuko wadogo mpaka tunazeeka ukubwani, tuko wote na tunaelewana, tunasaidiana shida ndogo ndogo, mawazo tunapeana.
Halima utabibu kautoa wapi? Mbona anataka kutupofulia macho mtoto wetu?
Labda anavyotembea kwa majasiri wake anaojuana nao, maana labda mganga kienyeji hatujui wa asili, hatujui siri yake. Unaweza ukacheka na mtu hujui ana kazi gani ndani.
Asali kaileta yeye nasikia.
Asali kaileta yeye, yani analo dumu zima nyumbani kwake.
Mtu ukiuma macho
Ukienda tu tena bure hataki hata kukupa hela. Mbaya sana Halima Kuku, mwambieni abadilishe tabia. Daktari amuelekeze dawa muhimu maalum za kupaka wananchi, sio hiyo asali.
hapo
Mwambie asali aimwage au apeleke hospitali na kuongua watu moto vidonda.
kabisa, asali kwenye macho. Asa kwenye macho unapaka kama unaweka tone.
Ametuletea Halima. Unaweka tonye, kasema weka tonye asubuhi na jioni, tonye huku na huku yote.
Ah, Halima simtaki mimi Halima. Sasa ndugu yangu mtoto mwisho wa siku tiba ikawa nini? Baada ya Halima kuja kuambia weka mkojo asubuhi.
Nilimkatalia nikasema mkojo wangu siwezi, nikajua labda nina UTI. Akanambia maziwa, kuna sehemu pale kwa Mama Gidi kuna mtoto ananyonyesha, nenda kamnyunyizie maziwa. Nikasema si kweli. Sasa hivi mili yetu afya mgogoro. Unamnyunyizia mtoto maziwa, maradhi yako wewe anakimbilia kwa mwanangu. Tofauti ndio jicho nazidi kupofuka. Baada ya mwisho jicho naasha, matatizo yanaenda, mtu aone enda kuchunwa macho. Tunajitakia wenyewe wananchi. Maji mtiririko na sabuni ya kipande ya jamaa ndo alikuwa ananaa mwanangu mpaka anapona, mpaka sasa hivi amepona na anaenda shule.
Ndio hiyo sabuni nyeupe mlikuwa mnazungumzia?
Sabuni ya kipande nyeupe ya jamaa.
Mbona jamaa sio nyeupe?
Sasa hivi ndio hiyo hiyo, sasa hivi dry hamna.
Ko dry.
Zile sabuni za mistari nyeupe za mistari kwa dry ndo sabuni ndo za zamani ndo tunazotumia sisi, hata kuoga ukioga mwili laini hamna. Tunaletewa mwenye mekomiko kwa dry. Halima akaja tena, chukua sabuni ya magadi. Nikasema si kweli. Magadi ukipaka unatakata. Macho hayo satapofuka. Si kweli. Nimevumilia, nikamwona mwanangu kapona. Sasa kaumwa jirani yangu, ndo mpaka leo huyo hapo anaumwa. Nikamwambiaje usiende kwa Halima Kuku. Halima Kuku dawa zake sio mzuri. Akikuelekeza dawa asubuhi ukiamka jicho hili linatoka linahamia jicho lingine, macho yanavimba. Unaona, tumia maji mtiririko. Kweli akanielewa.
Kwa hiyo hapo ni mwendo maji mtiririko.
Maji mtiririko na sabuni tu nyeupe yote ndio aloponea mwanangu. Lakini hajaponea kitu. Mkojo nimeambiwa, asali nimeambiwa, sabuni ya magadi nimeambiwa, mkojo wangu nimeambiwa nikojoe nimpe. Nikamwambia si kweli, mkojo wangu wenyewe sijui kama una UTI au uko vipi na matatizo gani. Maziwa mama mnyonyeshaji nishaambiwa, lakini yote Dr. Halima. Yote kanaelekeza Halima hiyo.
Sawa. Nikushukuru ndugu.